Kuvaa irisi. Unawakuta unafikiri ni rosary kwa shingo amevaa, kumbe ni irisi. Unawakuta unafikiri labda ni pete kwa mkono wamevaa, kumbe ni irisi. Unawakuta unafikiri ni earring wamevaa, kumbe ni irisi. Unawakuta unafikiri ni mapambo ya nywele, kumbe ni irisi. So kanisa linakosa heshima kwa sababu watu walikataa ukweli, wakakataa Mungu wa kweli, wakajichanganya. Leo naambiwa tumrudie Mungu. Gusa mwenzako, mwambie mahali ulijichanganyia, hapo hapo turudia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ya pili, niliye chemichemi ya maji ya uzima, wamejichimbia mabirika ya fuchai yasiyoweza kuweka maji. Dhambi ya pili, tumejichimbia mabirika, tumejijengea madhabahu, madhabahu yaliyo maovu. Tumejijengea madhabahu. Haya madhabahu Mungu analia, anasema wameacha kisima cha ukweli, wamejichimbia madhabahu, wamejijengea madhabahu ambayo hayaweki baraka. So siku ya leo kila madhabahu, na nitakuonyesha tu madhabahu ambayo tumejijengea. Ukitaka kujua umejijengea madhabahu, kuna ishara kadhaa. Ishara ya kwanza, ukitaka kujua umejijengea madhabahu, ishara ya kwanza, ndani mwako kuna sauti ya kunena mauongo, hauneni ukweli. Ndani mwako kuna sauti inayonena maneno yasiyofaa, hauongei ukweli. Ndani mwako kuna kuapa kila wakati, unakula viapo, haki ya Mungu, haki ya Ngai, yaani unaapa na kiapo chako unajua ni cha uongo. Umejijengea madhabahu ambayo haina Mungu.